Jali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu.
Tumeshuhudia ni wimbo ambao watu wengi wamekuwa wanafanya cover, lakini sio cover tu, wengine wamekuwa wanaimba kwenye mahoteli makubwa, kwenye mashughuli makubwa.
Yeah.
Bado natamani kujua wewe unanufaika vipi, lakini tukiachana na hiyo, tumeona Phina na Eni Olua nao wamefanya cover kubwa sana, imeenda. Tunaamini kabisa wameingiza kitu kikubwa sana. Wewe unanufaika vipi?
Mimi ni mwanamuziki ambaye nimedumu kwenye game kwa muda mrefu, na wakati tunaanza kupigania copyright ni safari ndefu sana.
Mm.
Tulifight mara kwanza ikapelekwa bungeni ikakataliwa, tukafight ikapelekwa bungeni. Kwa hiyo mfumo bado sio wa kunufaisha.
Mm. Ah, okay.
Mfumo bado sio wa kunufaisha. Hapo hata kidunia bado mfumo uko complicated.
Mbona kwenye ile ngoma iko kwenye akaunti yako wewe? Ile ni akaunti yako kweli ya YouTube ile?
Sasa unajua ndio maana nakwambia kwamba
Mfumo ya.
mfumo bado haujakaa sawa. Hata huko Ulaya kwenyewe kuna wanamuziki wakubwa ambao walikufa maskini, sio?
Mm.
Sure.
Yeah.
Ambao wewe ukiambiwa huwezi kuamini, lakini ile kulindwa, teknolojia inapokuwa na ulinzi wa muziki wenyewe umekuwa ni mgumu.
Mm. Mgumu.
Wewe unachukua hatua gani? Kwa sababu hizi ni haki zako kabisa na kitu kinakwenda kubwa.
Unajua mimi wimbo ulipotoka, unajua wengi wanapenda credit.
Yeah.
Ni kitu kikishatoka kila mtu anataka credit. Kulikuwa na matatizo hapa na pale. Kwa hiyo mimi nilikwenda wakati huo ndo tunaanza harakati za COSOTA.
Mm.
Alikuwa jamaa mmoja anaitwa mkurugenzi wa COSOTA, alikuwa anaitwa Mtete wa Unga.
Ndio.
Yeah.
Kwa mimi nilikwenda nikaonana naye, na hapo tulikuwa na a lot of seminars. Afu mimi kidogo nimesafiri safiri.
Mm.
Yaani ni harakati kubwa sana. Kwa hiyo sio kwamba nimelala.
Yeah.
Hii nyimbo
Na bado unapambania, yeah.
Bado unapambania.
mwanzoni kabisa hii nyimbo mimi nikaregister COSOTA. COSOTA unapewa IPI namba ya hapa na international.
Mm. International, yeah.
Lakini sasa ile theory au hatua kuchukua ni kitu kimoja, lakini na mafanikio ni kitu kingine, kwa sababu unaona YouTube na mitandao hii, platform zote hizi zote zipo ni za Kimarekani, hatuna za hapa.
Mm. Mm. Za Kimarekani, yeah. Hivi Phina alikucheki kama anavyosema ndugu yangu? Mm.
Phina ni msanii ambaye wakati wimbo unatoka nadhani alikuwa na miaka kama 8, si unaona?
Alikuwa na miaka kama 8, yeah.
Yeah, sure.
Sasa mara ya kwanza kabisa mimi niliona, mimi hakuwa amenicheki, lakini mara ya kwanza mimi niliona amefanya cover ya kwanza, acha hiyo
Ndio.
Mm.
alofanya na yeye,
Mm.
Yeah, ipo nyingine nakumbuka.
ambao alichanganya na wimbo wa Maunda,
Of course.
Maunda Zorro, yeah.
ule Nafurahi.
Mm.
Sasa unajua mimi pia nilivyokuwa mdogo nilipokelewa na musician wakubwa wenye majina yao, ambao pengine kwa hadhi zao hatuzungumziki maslahi, lakini kwa hadhi zao labda hata majumbani kwao wasingenikaribisha, wanijui, lakini walikaribisha.
Yeah. Yeah.
So Chipkizi, kwa sababu sisi tunataka ile legacy iendelee. Kwa hiyo Chipkizi kakuibia ngoma au kapiga ngoma hajakwambia, lakini cha kwanza unaangalia, je, kaifanyaje?
Yeah, kaifanyaje?
Kwa sababu ile katoka from Bongo Star Search, na kuna uhaba ya musician ambao mimi kwa kuwasikiliza upande wa wanawake, yani uimbaji, kwa sababu mtu anaweza kuimba, anaweza kurekodi, siku hizi teknolojia nyingi, lakini mimi kwamba huyu ni mwimbaji akiendelezwa kesho anaweza kuwa mkubwa, sio Tanzania tu, Afrika na kadhalika.
Yeah. Mm. Wewe zaidi. Yeah.
Kwa hiyo ngoma ya kwanza mimi ya kunifuata, lakini nilisikia, nilisupporti na niliwapelekea hata wataalamu wengine wa muziki wakatoa maoni.
Wakatoa maoni, yeah.
Na kwa hii, yes.
Nilivyokaa ya pili sasa nikaona teaser ta ile ni Lua na yeye teaser ile ta imemulika.
Yes.
Mm.
Baadaye ngoma tarehe 16 mwezi wa 11 akatoa. Pia nikafanya assessment, nikawasiliana na unajua wanahabari kama kawaida, umenipigia wengi bwana bro, dawa tunataka kucheki hapa, kuna mtu kapiga ngoma yako amekutafuta.
Mm.
Lakini sasa lazima tubadilishe mfumo na mtazamo mzima, kwa sababu hao waandishi wanaonicheki mimi siku zote hawanicheki kama naumwa nipo au nini, lakini kwa sababu wamesikia mtu kapiga ngoma wananifuata.
Mm. Nini, yeah, upo, yeah. Mm.
Lakini mimi niliwasiliana na management ya Phina, tukaongea, tukapanga, tukakutana, tukaongea.
Mm.
Kwa hiyo kuna hatua zinaendelea, lakini sasa Unajua mambo ya copyright ni mlolongo wa mambo ya sheria na vitu mbalimbali.
Yeah, sure.
Kuna vitu ambavyo hatuwezi, siwezi mimi nikaviweka wazi, lakini tuko in good term, tuliongea naye naona bwana mimi kwa sababu yeye kiumri, yani mimi inawezekana kama yeye ni kama mtoto wangu fulani.
Mbalimbali, yeah. Yeah.
Kwa tukaongea naye tukapeana ushauri pale, pigia hata yeye ni pale nikafanya video call naye. Kwa hiyo kuna mlolongo mkubwa
Kwenye
Ambao bado unaendelea.
bado unaendelea, lakini music yani hilo swala, kwa sababu mimi nafuatilia muziki. Mimi nilipoanza muziki mdogo nilikuwa CG level na yani kwamba Tanzania tu nilikuwa kufuatilia zizo kina Michael Jackson. Kwa tatizo la copyright ni kubwa.
yeah. Bwana, kuna kitu nataka nijazie kwa Fina hapo. Kwani Fina tu asikutafute baba kama baba akasema baba bana chukua hichi kiasi hivi. Baba mimi nafanya kitu chako, hongera. Kukupa tonge mwanza kupeana mlolongo tena kwenda huku sio mfanye.
Sasa sikiliza nikwambie, sheria hizi za YouTube au platform za au sheria za kimataifa. Sheria za kimataifa zipo hivi. Cover ni tofauti na ile nyimbo ambayo imewekwa.
Yeah.
Cover ina sheria zake. Mimi naweza kufanya cover hata ya Marekani nikaandika jina na kuna sehemu naingia nalipia kiasi kidogo sana nafanya cover. Hiyo ni cover ambayo yeye hachukui mapato ile nyimbo unavyoona wewe YouTube hachukui yeye.
Sasa hivi ile nyimbo iko kwenye, haipo kwenye akaunti yako.
Na
Ipo kwenye akaunti ya nani?
ile nyimbo wa kule YouTube, ile nyimbo ina shida kidogo kwa sababu ya nyakati iliyotoka.
Iliyotoka, yeah, sure.
Tunarudi.
Alafu kuna kitu kingine.
Tunarudi.